Tunaongea na Ruto straight asikie kenye tunasema, kilio yetu hapa Embakasi South. Ruto, wakati wa kampeni ulikampeni mzuri sana. Idea yenye ulikuwa nayo ya nyumba ilikuwa mzuri sana. Lakini uongozi yako iko na dictatorship ingine yenye wewe ukiambiwa kitu hutaki kusikia na koti. Juu unajua hawa koti wote, unajua wote ulicorrupt. Ulicorrupt koti yote, hakuna koti huku corrupt. Ulicorrupt koti ya chini mpaka ya juu. So wewe unajua koti iko corrupt, unatuambia na wewe ndio president. Sijui kwa nini unatuambia, hata tunashindwa. Mr. Ruto, wewe ndio baba yetu. Unakuja unatulia ati huyu umbwa anakula watoto wengine, na wewe ndio unafaa uangalie huyo umbwa. Kama wewe mwenyewe ushatupia umbwa nyama, unakuja kutulia kwetu nini? Wewe fanya kazi na sheria ya Kenya. Wakati ulikuwa pale unachukua Biblia, ulishika Biblia ukisema utatunza katiba yetu venye inafaa. Saa hii wewe ndio wa kwanza kuname ministers. Na ukiambiwa wewe unasema hao majaji wako corrupt. Unajua wewe unajua wako corrupt. Juu wakati ulikuwa na wa corrupt ndio uingie kwa kiatu, uingie kwa kiti, umeingia kwa kiti sasa uko ndani. Sasa saa hii umeanza kuwapiga piga ndio wakubali, ndio wakubali wakirudi makwao waseme nyewe Ruto alinijengea nyumba. Lewe tulijua hata huyu mama huyu wa judiciary ulimnunulia gari mpya. Tunajua wote ulimnunulia magari. Saa hii unakuja unatuambia wako corrupt. Si wewe ndio wa kwanza uliwa corrupt? Alafu unakuja unatuambia ati wako corrupt. Unakuja unatuanganya kama vijana ati hao vijana wenye wamesomea carpentry, sijui wamesomea nini, sijui wamesomea welding. Kwani wakati wa Uhuru hao vijana hawakukuwa? Wakati wa Uhuru hao vijana walikuwa na walikuwa wanapata kazi. Hizo nyumba zikiisha wataenda wapi? Sisi tunataka mpango wa mzuri. Kama we ni president unataka tukusaidia na tunafanya kazi, we niulize nyumba nataka wapi? Mimi sitaki nyumba Nairobi, sitaki nyumba Garissa, nataka nyumba kwetu huko Nairobi, Kisumu. Kuja unikate hata milioni 10, hiyo 10,000, hiyo 2,000. Nikiona nyumba mimi nitajua Ruto ako sawa ama bibi wananchi. Akikujengea nyumba kwako nyumbani, si amekusaidia? Lakini hizi nyumba anajengea kina Ndindi Nyoro ndio akuja awape awauzie, alafu nyinyi mubaki hivyo oyai. Ruto aliwachezea sana akiambiwa bottom up. Haikukuwa bottom up wewe, bottom up kwa mule mtu ako kwa serikali yake. Sasa hii angalia venye serikali yake iko. Kila mkutano watu wanamon, mtu yeye amekufa, yeye anakuwa anatumana hapo watu wanapigana. Hatuwezi sema ule Selassie hakutumwa na Ruto. Hiyo ni serikali ya Ruto bwana, ndiyo imefeli. Angalia huyo Bwana Machogu, sijui Bwana Machogu huyu mzee. Hata fai hata Ministry of Education. Si utafute watu wenye wamesomea hiyo kazi venye Kibaki alikuwa anafanya kazi. Wewe umechukua wanasiasa umeweka nyuma yako. Hakuna kitu hata unatusaidia nayo. Tumekasirika sana na wewe Ruto. Sasa hii angalia results venye zilitoka. Mtoto wa msichana anaitwa boarding school ya mwanaume. Umewahi ona wapi kwa serikali yoyote? Na wewe Ruto unalala tu, hutuambii chochote, hata tujui unalala wapi. Siku hizi tunasikia ati we White House sijui inaitwa aje hiyo nyumba, sijui inaitwa aje. State House ya Ruto inafanyiwa renovation. Sasa State House ikifanyiwa renovation unahama. Sijui anakaa Tanzania na mimi namuona tu na makaunda sutuko nje. Pesa yetu anatumia vibaya na niliwaambia wakati Uhuru, wakati tulikuwa na Happy New Year, Uhuru alikuwa anatoka hapo State House, anawish Wakenya venye nimetoka hapo kwa bunge, anawish Wakenya Happy New Year na anarudi State House bila kutumia pesa yetu. Sasa hii angalia huyu mtu anaenda na kesa ya pesa yetu huko Rift Valley. Sijui Nakuru, sijui akifanya nini. Mimi Ruto.